Haleluya, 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 watu wa Mungu, haleluya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mapambazuko haya asubuhi ya leo. Mungu ametupatia kibali tarehe 21, ametupatia kibali kuiona siku ya leo, ametupa kibali cha kuingia malango haya siku ya leo, ametupatia kibali cha kuingia katika anga hili, hali ya hewa hii, katika mawingu haya. Basi tuende tukamwambie Mungu atusaidie siku ya leo ikawe ni siku ambayo ya baraka kwetu, ikawe siku ambayo ni siku ya mwangaza. Tutaenda kuongea na Bwana siku ya leo na kumweleza aweze kutusaidia. Mungu amekupa upendeleo wa ajabu wa kuweza kuamka majira haya. Kuna wengine wameshindwa kuamka kabisa, lakini sisi ni akina nane ambao tumepewa kibali chake Mungu tuweze kuamka muda huu na kuweza kuongea naye, kuweza kuzungumza naye. Basi twende tukamwombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu uliokuwa hai, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Ninaikabidhi majira haya mikononi mwako e Bwana, nakabidhi siku hii mikononi mwako e Bwana. Ni kimbilio letu, ninaleta kwako sasa siku ya leo, jinsi ya kuzungumza na siku yako. Tunataka ututetee, tunataka utupiganie e Bwana, utuokoe. Tunahitaji hayo, ndio maana Bwana tumekufuata muda huu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa kabisa. Tunaungana na watakatifu mbinguni, tunaungana na wenye uhai mbinguni, tunaungana na wale wazee 24 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, wanasema wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, umeketi mahali pa juu palipoinuka sana. Nami e Bwana ninaungana nao sasa hivi, nami ninaungana nao katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na shukurani zetu siku ya leo Bwana. Pokea sifa na shukurani zetu e Bwana. Baba, nifundishe kuongea, nifundishe kusema, nifundishe kufundisha, nifundishe neno lako e Bwana. Baba, ukae ndani ya vinywa vyetu, usitupungukie hata siku moja, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuingie katika malango haya ya kuzungumza na siku yako. Leo nina kichwa cha habari kinaitwa ya kwamba jinsi ya kuanza siku yako. Tujifunze jinsi ya kuanza siku yako. Kipindi hichi kinaitwa kuzungumza na siku yako. Tunamshukuru Mungu, watu wengi wanajua jinsi ya kuzungumza na siku yake, lakini kuna wengine hawajui kabisa waingieje na waanzeje kuzungumza na Mungu kuhusu siku yao. Ndio maana utakuta katika masomo yangu mimi ninafuruliza kuanzia ile alipoumba. Nilianza na kwa mamlaka, yani uyatamkie, ujijue, ujitambue una mamlaka. Pili, uikomboe siku yako, ikomboe. Haijalishi siku yako imefungwa fungwa vipi, ikomboe, una mamlaka ndani ya kinywa chako. Na jana tulijifunza jinsi ya kurejesha vitu ulivyovikomboa vyote, virejeshe. Sasa leo ninaenda kukufundisha jinsi ya kuzungumza vile vitu ulivyovikomboa, vizungumze, vifanye kazi. Usivikomboe, usivirejeshe, usivitamkie na vikaja vikakaa tu ndani basi. Sasa leo zungumza navo. Yaani wewe zungumza nacho chochote. Kama ulikomboa kazi, izungumzishe kazi. Kama ulikomboa mchumba, mzungumzishe mchumba. Tutaenda katika Yeremia 33 mstari wa 3. Tutasimamia huo leo. Haleluya. Tutasimamia Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Unatuambia ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yeremia 33 mstari wa 3. Kuna watu wengi wanajua kuongea na siku zao, na kuna watu wengine wengi hawajui jinsi ya kuongea na siku zao, jinsi ya kuzungumza na siku yake. Kwa hiyo sasa Mungu anasema nitafute, nitafute nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kumbe tunapomtafuta Mungu, kumbe tukimuita Mungu, Mungu atatusikia na atatuonyesha mambo yale ambayo hatuyajui.
Na ukimtafuta, umtafute, umwambie Mungu, mimi ninakutafuta leo, siku ya leo. Mwambie Mungu, ninakutafuta. Amka hapo kitandani kwako sasa hivi, umwambie Mungu, ninakutafuta wewe. Mwambie Mungu, ninakuita wewe, kwa sababu Mungu anasikiliza sauti yako, yuko tayari kufanya kila kitu utakachomwambia. Hebu leo nenda mtafute Bwana. Mungu, ninakuita, nakuita kwa ajili ya kazi, ninakuita kwa ajili ya familia yangu, ninakuita kwa ajili ya afya yangu, ninakuita leo, naomba unionyeshe mambo makubwa na yale ulioniambia magumu nisiyoyajua, ninaomba leo unionyeshe. Usinyamaze kimya. Hebu fikiria unapokuwa na watoto watatu, wanne, watano katika familia yako, alafu wewe ndo mzazi. Kuna mtoto ambaye amekuita baba au mama, alafu mwingine hajakuita. Nani utamsikia? Yule aliyokaa kimya au anayekuita? Mama nionyeshe, mama nionyeshe, kiatu changu sijui kiko wapi. Utaenda kumwonyesha yule aliyonyamaza kimya? Lazima utaenda kumwonyesha yule anayekuita. Ndio sawa sawa na baba yetu anayetupenda mbinguni. Ndio sawa sawa na Mungu wetu ambaye anatuambia kwamba mimi nitakuita wewe mwanangu na wewe uniite mimi Aba. Kwa hiyo kama hatumwiti Aba, kwa hiyo sasa nani tutakayemuita Aba? Una shida, umekaa bila kumweleza. Aisee, mimi namuona Mungu sana katika kumuita. Ninamuona Mungu, na wewe siku ya leo umuone Mungu, mgeukie Mungu, muite, mwambie nionyeshe mambo makubwa nisiyoyajua, naomba nionyeshe mambo magumu nisiyoyajua. Mungu atakuonyesha leo. Simamia hii Yeremia 33 mstari wa 3. Mungu atakuonyesha. Kwa hiyo siku ya leo nataka nende nikakufundishe kuhusu kumuita Mungu. Usiamke tu na kuanza kufanya vitu vingine. Amka, anza kumuita Mungu akuonyeshe mambo makubwa na magumu ambayo yale huyajui, akuonyeshe. Lazima ujifunze kuhusu umuhimu wa kuzungumza na siku yako. Usipende kuzungumza na watu tu. Umeamka asubuhi, simu yako iko pembeni, umeishika simu, umemkumbuka Halima, umpigie Halima leo vipi, tutaonana wapi? Anza kwanza kumuita Mungu. Mwite Mungu, mpatie haja zako, mpatie hoja zako. Ita familia yako, mkae pamoja, mzungumze na Mungu, zungumza na hiyo siku yako, uzungumza na siku yenu. Umejaribu siku moja ukaita familia yako na ukakaa ukasema, hebu leo tuongee kuhusu Mungu. Zungumza naye, haijalishi ni mara ngapi, we zungumza naye, usiogope. Ili siku yako ukikabidhi kwa Mungu, Mungu utamuona. Na kuletea somo la kuanza la kuweza kujua jinsi ya kuzungumza na Mungu. Hebu utaenda kusoma katika ile Mithali 27 mstari wa kwanza, unatuambia kwamba usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa. Utaenda kuisoma vizuri mwenyewe Mithali ile 27 mstari wa kwanza. Usiangalie ya kesho, anza kwanza kuzungumza na siku yako ya leo. Utaangalia jinsi umuhimu wa kuzungumza na Mungu wako, jinsi umuhimu wa kuzungumza na siku yako pamoja na Mungu. Tunazungumza na siku yetu ili kuweka mipango yetu mbele za Mungu, kumwomba aongoze na kukuongoza katika siku hiyo, ili kumwomba Mungu akuongoze kuiongoza siku yako. Jinsi gani ambapo utaweza kuzungumza naye Mungu siku hiyo? Kwanza kabisa, anza asubuhi kwa kumwendea Mungu. Ya pili, umwombe Mungu akuongoze hiyo siku katika mpangilio wa kimungu. Umwombe Mungu akuongoze. Ukipanga mipango yako yote ile asubuhi unapoamka, mipango yako tena, ikiwezekana chukua peni na karatasi, andika mipango yako yote. Mimi siku ya leo nataka kwanza niende wapi, nataka nikimaliza kazi hii, nataka niende kanisani, nataka niende ofisini, nataka niende kwa fulani, nataka niende nikatafute kitu fulani. Andika, utamuona Mungu atakachokifanya. Nataka hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki. Sasa unapoanza kuamka asubuhi, mwendee Mungu asubuhi mapema kabisa, mwendee Mungu. Ukishamwendea Mungu, Chukua peni yako, karatasi yako, anza kuandika sasa mipango yako. Ya pili, malengo, orodhesha malengo yako yote. Ya tatu, mahitaji. Peleka mahitaji yako mbele za Bwana, mbele za Mungu. Baba, ninakuomba mipango yangu hii niliyoileta kwako, mahitaji yangu haya niliyoleta kwako, ninahitaji hiki, ninataka kitimie, ninataka kifanyike hiki. Utamuona Mungu, kwa sababu wewe umesema ya kwamba wewe ndiye njia ya uzima na kweli. Sasa nataka Mungu uniongoze, bila wewe siwezi kwenye siku yangu. Ninazungumza na siku yangu, ninasema na siku yangu, nataka uniongoze. Sitaki nifanye kwa akili zangu mwenyewe, sitaki kufanya kwa hisia zangu, sitaki kufanya. Mwambie niongoze. Soma neno la Mungu kutafuta maagizo yake. Kwa hiyo namba 4, usome neno la Mungu, uwe na mazoea ya kusoma Biblia. Usome neno la Mungu. Katika unapokuwa unasoma neno la Mungu, pale kuna maagizo Mungu automatically anakuja yeye mwenyewe moja kwa moja, atakuongoza pale. Lile wazo linalokujia ni sauti ya Mungu ndiyo anayekuambia, kwa sababu hakuambii wazo la kuua, kwa sababu hakuambii wazo la kutukana, kwa sababu hakuambii wazo la kupigana. Kama ukiona linakujia wazo la kupigana, huyo sio Mungu, ujue huyo ni shetani. Lakini uko katikati ya kusoma neno la Mungu, alafu yanakujia vitu ambavyo vya msingi, vya kujenga, vya kuendelea, mipango yanakujia, huyo ni Mungu. Isikilize hiyo sauti. Namba 5, kumwomba Mungu akupe hekima na nguvu ya kukumbana na changamoto mbalimbali. Umwombe Mungu akupe hekima, umwombe Mungu akupe busara, umwombe Mungu akuepushe na changamoto yoyote katika siku yako.